Anakuja sasa anatupa mwongozo. Walladhina yudhahiruna min nisaihim. Sikilizeni vizuri wanandoa, wanamume nisikilizeni vizuri, na akina mama wanisikilize vizuri. Wanaweza kauliza maswali kwa namba yangu ya simu ambayo nishawapa, ama tutakumbushana baadaye. Walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wanamume wanaowafananisha wake zao na mama zao, wamekasirishana, wamevurugana, akaambia wewe sasa na mama yangu tu, wewe nakuona kama mama yangu, wewe nakuona kama mama yangu tu. Thumma yauduna lima qalu, kisha wanamume wale wakajirejea kwa yale waliyoyasema. Amejuta, kwa nini nimesema vile? Kwa nini nimemfananisha mke wangu na mama yangu? Mama ni mtu adhim sana kwa mtoto, na mke ana nafasi yake kwa mume, lakini mke yule naye ana nafasi yake kwa mama yake mzazi na baba yake. Sasa mwanamume anajuta, thumma yauduna, kisha wanajuta wanamume, kwa nini nilisema namna hii? Lima qalu, kwa yale waliyoyasema. Haya, kafara yake ni nini? Fatahariru raqaba, anatakiwa mwanamume huyu ampe huru mtumwa mmoja, atafute pahala ambapo pana mtumwa, aende akapatane na yule ambaye aliyemweka yule mtumwa, amwambie bwana, huyu kwako ni mtumwa, sisi tunajua unafuga watumwa, sasa mimi ninataka nimnunue, utaniuzia? Ndiyo. Kiasi gani? Amtajie gharama, amnunue, ampe pesa. Akishamnunua yeye amwambie upo huru kuanzia hapa duniani na akhera, mimi ni Muislamu, ni haramu kwangu kuweka utumwa. Amwache. Hiyo ni kafara ya kwanza. Aya hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba Uislamu sio dini ya utumwa. Kwa hiyo fatahariru raqaba, atatakiwa ampe huru mtumwa kwa sharti min qabli an yatamasa, kabla hawajakutana kimwili. Samahani mama watoto, samahani, ba ile ilikuwa hasira, basi yaishe tu yaishe. Basi wameanza pale kitandani wanafanya tendo la ndoa. Hapana, haitakiwi. Mmenielewa jamani wanandoa? Min qabli an yatamasa, kabla hawajafanya tendo la ndoa. Qurtubi akasema walladhina, ana tafsiri aya, walladhina yudhahiruna min nisaihim fatahriru raqaba, akasema fa alaihim tahriru raqaba ay kafaratu itqu raqaba waljam walmujma alayhi inda alulama fi dhihar qawlu rajul limraatihi anti alayya kadhahari ummi. Kauli iliyokubalika kwa wanachuoni ni kwamba ni mwanamume kumwambia mkewe, wewe mke wangu na kuona sawa sawa na mgongo wa mamaangu. Hata bila kusema mgongo, akasema wewe ninavyokuona ni kama mama yangu. Sababu wale walikasirishana, walivurugana, lakini wakati mwingine unakuja katika njia ya utani, ni haramu. Sheria ya Mwenyezi Mungu haihitaji utani. Kwa hiyo fatahariru raqaba, atatakiwa atoe kafara ya kumwacha huru mtumwa katika madhambi haya aliyoyafanya, atatoa kafara. Wa hadha yadullu ala anna kafaratu dhihar, kwamba hapa itabidi atoe kafara min qabli an yatamasa, kabla hawajakutana kimwili. Kwa hiyo itabidi mwanamume yule atoe kafara. Atakapotoa kafara sasa, kafara ya kwanza ni ipi iliyowekwa? Ni kumwacha huru nani? Mtumwa. Amwache huru mtumwa. Dhalikum, kafara hii, mwongozo huu, maelezo haya aliyoeleza Allah, tuadhuna bihi, mnawaidhiwa nayo nyinyi Waislamu itakapotokea hukumu hii, litakapotokea jambo hili. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah ana habari ya yote mnayoyafanya. Hapa tunafanyaje? Limetokea jambo kama hili, maana yake ni kwamba wanandoa hawa wanatakiwa kwanza watoe taarifa kwa wazazi wawili. Tunafanya makosa wakati mwingine, wanakimbilia kwetu mashekhe wanandoa wamekorofishana. Unamuuliza, je, kesi hii nyumbani kwenu umeshaipeleka? Anasema sijaipeleka. Kuna mwingine unamueleza sheria, anza nyumbani, anasema sawa shekhe, nimekuelewa. Lakini kuna mwingine anataka tu umpe hukumu ya haraka, anasema baba yupo mbali na hana simu. Mwingine anakuambia sina baba mdogo, sina nani. Mwingine anakuambia, kwa hiyo anakupa mambo ambayo shekhe uweze kutoa hukumu pale. Na shekhe inabidi uwe makini sana, la sivyo anasema ameniambia shekhe, tena shekhe fulani. Kwa hiyo unaweza kukuta unasema wewe na wewe shehe wote wajinga tu. Kwa hiyo unatukanwa katika hali ambayo wewe hujui. Kwa hiyo ni vizuri unaambia kwamba nakuomba kesi hiyo ipelekeni kwanza kwa wazazi, na ndivyo tumeelekezwa. Yaani baada ya kwenda kwa wazazi inaweza ikaenda kwa kiongozi wa dini. Manake hata kama wazazi wakija wakiitwa pale na shekhe, nyie mna baba? Ndio. Mwite baba, mwite mama, nawe bwana ita nyumbani kwenu ndugu zako. Wakifika pale shekhe akiwauliza, wanamwambia si ndio mara ya kwanza tunaisikia kesi, hatujui chochote, na haya yanatokea. Kwa hiyo ina maana mashekhe inabidi wawe makini sana zinapokuja yani kesi tata za wanandoa, lazima kwanza, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqi llahu bainahuma. Ikiwa itatokea sintofahamu kati ya wanandoa, basi wapatikane wapatanishi upande wa mume na upande wa mke. Aya, mlete ami yako, mlete babako. Kwa sababu unamuuliza mtu, je, wakati wa uchumba ulikwenda kwa shekhe? Aa. Ulipeleka wapi barua? Kwao. Sasa kama ulipeleka kwao, kwa nini kuna matatizo ya ndoa unaanza kwa shekhe? Hapana. Tunaelewana ndugu zangu? Ndivyo inavyotakiwa, tufate utaratibu. Sasa Allah anasema faman lam yajid, yule mwanamume ambaye amemfananisha mkewe na mama yake hakupata kafara, hakupata kafara yani hakumpata mtumwa. Kwa mfano hivi sasa watumwa hawapo, kafara yake nyingine ni nini? Fasiyamu shahraini mutatabiaini, atalazimika afunge miezi hii miwili mfululizo, mutatabiaini, mfululizo. Tena Allah bado anasisitiza min qabli an yatamasa, kabla hawajakutana kimwili. Miezi miwili mwanangu, unaangalia tu TV hivi, hugusi hata nini remote. Min qabli an yatamasa, kufunga miezi miwili. Ikiwa Alhamis na Jumatatu zinatushinda, ikiwa Ramadhani tu watu wakifunga, ushaona Ramadhani watu wanavyoangusha magari misikitini, unakuta bonge jamaa yani limejaza jaza la mishipa, lakini somi imempiga chwali, unamkuta mguu huko anahema tu namna hii, utadhani kama vile anataka kunini, saum tu. Sasa miezi miwili siku 60, wewe unasemaje? Tena si hivyo tu, huruhusiwi kukutana kimwili na mkeo. Kwa ina maana inabidi ukaifungia wapi? Kama mkeo uko Dar es Salaam, inabidi uhamie Chalinze au uhamie mtaa mwingine, lakini mle mle ndani utakuwa mtihani. Unaweza ukaenda badala ya kutembea katika barabara kisheria, dereva anaweza akatembea katika pavement, na akimkuta traffic hapo hapo anamwandikia, akimkuta traffic hapo hapo anamwandikia, kitu ambacho inakuwa ni kosa. Min qabli an yatamasa. Sasa hapa kafara ya tatu, faman lam yastati, yule ambaye hana uwezo wa kufunga miezi miwili, fa it'amu 60 miskina, atawalisha maskini 60. Maskini 60.
Nani anaiweza hii sasa? Mtumwa hukumpata miezi miwili. Faman lam yastati, mtu ambaye hakuweza kufunga, fa it'amu 60 miskina, atatakiwa awalishe maskini 60. Maskini 60 awape chakula ili waweze kula kile chakula. Na chakula chenyewe ni nini? Atatoa muddun, ni kibaba. Qurtubi rahimahullah anasema hivi: dhakara Allahu azza wa jalla al-kaffarata huna murattabatan. Dhakara Allahu azza wa jalla al-kaffarata huna murattabatan. Allah ametaja kafara, ametaja kafara kwa mpangilio. Fala sabila ani raqaba, huruhusiwi kuanza kufunga miezi miwili mpaka uwe hujapata mtumwa. Wakadhalika la sabila ila al-it'am, pia vile vile huruhusiwi kwamba hata kama una uwezo huruhusiwi kuwalisha chakula illa inda adami al-istita'ati ala siyam, isipokuwa mpaka mtu ashindwe kufunga. Faman lam yutiqi siyama, mtu ambaye hakuweza kufunga, wajaba alaihi, itampata huyu mume, itampasa huyu mume it'amu 60 miskina, kuwalisha maskini 60. Likulli miskin, kila maskini mmoja katika maskini 60, muddanin ya bimuddi nabii sallallahu alayhi wasallam, atatoa vibaba viwili. Wa in at'ama muddan wa huwa muddanin, kwa ina maana atatoa kibaba au vibaba. Ina maana kibaba kimoja ni, wanasema muddu ni gramu 544. Kwa hiyo kama ni vibaba viwili utafanya mara mbili, 544 mara mbili, itabidi atoe gramu, itabidi atoe 1088. Hiyo ndio chakula. Sasa utafanya 1088 mara 60. Mbona guna tena? Kuna mtu kufunga hawezi. Kuna mtu hawezi kufunga. Sawa?